Mtazamaji wa Channel N popote pale ulipo ulimwenguni, leo tupo katika shehia ya Kinyasini, kijiji cha Muharitani. Ni kuombe uungane nasi ili kujua nini kilichojiri katika kijiji hichi.
Mimi jina langu Batuli Isa Machano, mkazi wa Kinyasini. Mimi nilikuwa nimeolewa na kutahamaki, yule mzazi mwenzangu alifariki, ndo tukaa mimi baada ya kufariki sasa mimi ndo nikaa naishi ndani ya maisha magumu mpaka sasa hivi. Nilizaa naye watoto wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, lakini mmoja ndo alikuwa si riski, hakupona. Mimi niliishi naye kipindi kikubwa sana, maanake mimi tangu nilipoolewa mimi nilikuwa na miaka 14 tu mpaka nimefikiria mpaka kufa marehemu huyo baba yao aliponachia ulezi, ndo kwanza mtoto mmoja kana miaka 1 na nusu. Watoto baada ya kufariki watoto wote ndo nilikuwa nakaa nao mimi mwenyewe hapa hapa Muharitani. Huduma ya watoto nilikuwa naipata ili kwa kujishughulisha kati ya kutafuta biashara ya samaki, kuchuuza pamoja na kukaanga na kwenda kuuza. Sasa hivi biashara sifanyi, maana yake ndo niliwahi kupata mitihani ya gari, niligongwa katiwa mtoni Kinyasini, ndo mpaka sasa hivi ile biashara ndo inanishinda. Ndo nafika mimi kutoka ngenda nkaomba kwa watu ninawaweza ili ngapata kula na familia. Nilipopata mitihani nililazwa hospitali na mimi ndo nikapata athari hii ya mkono huu, ndo haukamati kitu mpaka sasa hivi haujaunga. Mkono umekatika katika sehemu za bega. Afya yangu mie nilipokwenda, wao ndo walinijibu kama mimi nifanyiwe operation. Naomba kati ya wananchi wote wanaotaka kunisaidilia ili kupona haya matibabu yangu, ili waje wanisaidie. Mpaka sasa hivi mie kuhusu huduma sina. Niombe hadi niombe mie ndo niimarishe kati ya maisha yangu mie pamoja na familia yangu. Kwa sasa hivi kwa huu mkono wangu sijaweza kufanya kazi yoyote mpaka sasa hivi. Hapo nilipokuwa mzima nilisema nijirudishie tena kati ya biashara yangu ile ile ya zamani mwenyewe ndo kwa naifanya, ya biashara ya samaki. Nataka kunisaidia mimi aje zake mpaka kiwanda cha matofali cha Muharitani, cha kama natoka mjini cha mwanzo Kinyasini. Kinyasini Muharitani atakuja kunikuta mie, ndipo hapo ninapoishi mpaka sasa hivi. Kama mtu atakuja hapa hapa, mimi sina mawasiliano ya simu aina yoyote. Yeye kama akaja akauliza hapo kiwanda cha matofali, mimi namtaka Bi Batuli Isa, katakuja kunipata.
Hiyo ndiyo hali halisi ya mama huyu ambayo ametuelezea historia fupi ya maisha yake pamoja na changamoto zinazomkabili. Mtazamaji wa Channel N, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Channel N.